Ngoja kwanza niwasalimie. Good morning. Good afternoon. Good evening. Mahali kila mtu wako asalimike sana. Nimewakaribisha hii ibada. Ni ibada ama ni nini? Kwa hii ibada yetu ya asubuhi. Nawapenda sana. Haya, mcute. Nilikuwa nataka kusema hivi. Wale wa baba wote tuko nao hapa tunafanya na wao job hapa Qatar. Wote hakuna mtu pale. But come here ma, mimi sina bibi. Mimi tuliachana na bibi, sijui nilimpata chini sijui nini sijui nini. Ni kuongea uongo. Kama na bibi mzee bibi. Uko na mware Kenya, sema uko na mzee. Acheni kukuja na sababu mmekula kubus, mnaanza kupata mshahara, kupata sasa hiyo ndio inaweka, yeah. Amsha. Sasa kila mtu anasema mimi sina mzee, mimi lakini wote mko hapa Kenyans, wababa wa Kenyans wote wako na mabibi, hakuna mtu ana wife. But akikuja kwa dem pale inbox anamwambia unajua ni aje, fanya job tumalize haraka haraka, alafu tuende pale Kenya tukaoane. Ulisikia wapi? Sikatai watu wapendane kabisa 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 kabisa, but mtu ajue kile ilimleta hapa. Kama uko na familia, we kaa na familia yako, wacha kujieka kwa watu wengi, wacha kuweka wamama wengi unawapanga laini hivi 1 2 3, no. Na we kama mama uko na bwana pale nyumbani uliacha akakuachilia ukakuja kufanya kazi, wacha kushinda ukiambia maboyfriend wa huko ama mavijana wa Kenya hapa ati I love you, I miss you. Hiyo imepitwa na wakati. This is not time ya kuambiana I love you, I need you. Hmm? Hapa watu walikuja job. Unajua mademu mnakuwa mko gulf. That is why mnashikwa na hizi maheart attack. Mtu amekwambia ati anakutaka. The moment utajua ako na familia, utasikia moyo umekatika. Na ni wewe ulijitakia. Wewe ndio ulijigiza hapo. Mbona uko job na una shida ukibabana nao wazee wako? Kwanza nyinyi, kwanza wale mko Saudia. Nyinyi ndio mnadanganywa sana na watu wako huku Doha tuko na wao. Ama watu wako pale Kenya. Hata unaonaga wale watu wote wanaingiaga pale kwa Benjamin, kwa Mangidi. Wazee wengi wako pale Saudi. Mangidi, mimi nataka mwanaume mzuri, a good husband, mwenye atanikea, mwenye atanipatia everything and financial stable. Mbona wewe usitafute pesa yako, unataka mtu mwenye ako na pesa yake? Hmm? Mbona wewe usitafute hiyo financial stable, ukuwe na pesa yako, unataka ya wenyewe kwa nini? Na uko job. Mimi wacha niwapatie advice girls. Pesa hainunui furaha, yani hainunui kitu. Pesa ni ya kukula, yes. Ni poa sana mtu akikuwa na do. But unaweza kuwa na hiyo pesa na una imani kwa moyo yako. Unakuwa na magari, unaweza kuwa na mabrot na una imani kwa moyo wako. So, usiangalie jamaa ati kwa sababu yuko na pesa ama ana do. No. Kama moyo imependa, imependa. Wacha kung'ang'ana tu ati useme, mimi nataka mwenye anafanya Doha, jamaa wa Kenya anafanya Doha sababu yuko kazi. Hata pale nyumbani unaweza pata mtu wa mjei na mtu anaenda kibarua ya kila siku, na huyo mtu anaweza kupatia furaha, unaweza kuwa una life poa kushinda mwenye ako job na mwenye ako na I'm telling you. Sababu wao watu wako na mabroti, watu wako na manyumba, watu wako na nyumba. Unaweza pitia challenges more pale, but lazima mimi naweza ambia wademu kwa sababu pia mi ni mother, mi ni mother, siwezi itwa hapo kwa mademu sababu mi ni mama. Kwa hivyo mimi si msichana, siwezi nikasema ati mimi ni msichana. Wasichana ni wale wajazaa, msichana ni ule hajazaa, na si kuzaa ati na ameabortion. No, msichana ni ule mtoto mdogo. Sasa kama mtoto wangu huyo ni msichana. Wasichana ni wa kutoka 5 years kupanda hivyo mpaka siku hizi mpaka 13, mpaka 13. 13. Hata siku hizi watu wa 13 wamejua chama ma. Watu wa 13 wame.
Mama, si ujinga, watu wa 13 years wamejua cha mama. Siku hizi ni kubaya, ni kudedri. Na time yetu hatukuwa tunajua hizo vitu, but ni vile life iko digital, watu wanasonga nayo. Siku hizi mambo imebadilika, dunia imekuwa ingine. Wakati kitabu hakukuwa na hizi vitu, tunasikia kuna za mama, kuna za wanaume, but saa hizi unaona mtu haendi kuoleka, mtu hana relationship any kwa sababu amenunua hiyo kitu. Na hapo umeengage na ibilisi. Wacha niwaambie, Mungu akaumba Adamu na Eve. Mbona hakuumba Adamu peke yake? Sababu aliona aliumbia yeye Eve, sababu aliona anaboeka sana. So mtu aombe God ampatie the right person. Usiwache wacha kwenda kuambia God ati unataka mwenye do, mwenye mtajiri, mwenye ako sawa. No, tafuta mwenye atakurespect. Ile nyumba ikuwe na respect. Unajua no, in nowadays nyumba zinakosa kusimama sababu bibi amekuwa kichwa ngumu, mwanaume amekuwa kichwa ngumu. Sasa ile nyumba haiwezi ikakua, mnabishana tu, ni kama kukibishana na nini, especially sisi wa Kikuyu mnakibizana tu hivi hivi. Na wanaume, muache mabibi zenyu waende job. Wacha mwanamke aoge, ang'are, atokee vizuri, atokee hata akivaa miniskirt yuko sawa, bora najua mimi ni bibi ya nani, mimi ni mama ya fulani. Utaki mwanamke aende job, utaki mwanamke ajipake mafuta, wale wanajipaka mkorogo. Wacha bibi yako ajipake mkorogo. Wacha ajipake kile anasikia iko sawa kwake. As long as anajua wewe ni bwana yake na wewe ni bibi yako, mbona unamfugia hapo kama kondoo? That is why unapata hawa mama wanakatiwa na watu wa mtaa. Sababu wewe ukienda pale job, vile unafanyaga kule job, unafikiri pia bibi yako ataenda kufanya hivyo. Ati akitokea hivyo anaenda kukatiwa. Mtu anajua kile aliendea kwa marriage, haezi akacheza chini. Na mtu ana respect bwana yake haezi akacheza chini. So, Esther, poa sana. Hao majamaa wako hao ma young men, yeah? Young men ndio wako na hizo ukubavu mingi. Mtu ako 30 years to 40 ako na ujinga kidogo inamkula hapo. Hataki kuona bibi yake amejipaka lipstick, hataki kusikia bibi yake akinukia marashi, hataki kusikia bibi yake ako smart. Yaani amejaa ushamba ile ya ushago. Ati bibi akijipaka tu kidogo hivi, hawezi ambia bibi yako "You look smart, you look beautiful." Anamwambia unajipaka hizi takataka, unaenda kwa nani? Unaenda kwa dume gani? What is this jameni? Yeah? Watu waache mabibi wang'are. Kama mtu ni wa mkorogo, wacha ajipake. Kama mtu anapenda kupaka makucha, anataka zile makucha kubwa, wacha akae staili yenye anataka. Kama mimi niko msimple, mimi sijipaka kitu yoyote, mimi sijatoboa masikio kwa sababu niko hivyo na nimelelewa hivyo. But my daughter ako na hizo vitu, ametoboa masikio sawa sawa. Naye anajipaka lipstick, anajipaka kila kitu, na siwezi nikamwambia sitanunua kwa sababu situmii. Hiyo ni life yake. Mimi niko na yangu. So watu waachilie mabibi wafanye vile wanataka. That is why wanaume mnakosa mabibi ama wabibi wanaenda kutongozwa huko nje. Utamwacha ni sawa, utamwacha kwa mlango sawa, lakini ujue ateka, kiateka, landlord atamchungulia. Na wakati ataoja nje, my friend, utajua ujui. Ndio utasema dunia simama nishuke. Kwa sababu utakuwa unaongelesha huo msichana na kuambia unasema nini. Na unajua sisi wademu tu kwanza mtu ana react ile unaona huu demu ametoka nje. Sababu tunakuwaga na watu ukienda place upate mahali umefurahia, unafurahia, yani uko sawa. Ah, kitu atakwambia ni ukweli. Kwa hivyo wanaume muache wabibi waende job, wache bibi ajipake mafuta kama yeye ni wa kujipaka. Kama yeye ni wa kuenda reggae, wacha aende reggae, si lazima. Na kama ni wa kutei, hiyo nayo siwezi nikakuadvise. Na kama unajua kuna wale wanapatana na watu kwa club. Kuna wale watu wanapatana na watu kwa club na wanaoana ama wana make your relationship. Niko Peter Kimani. Hello Njeri, long time Muthurwa. Mimi niko hii kipande yaki ya Doha. So nilikuwa nasema hivi, kama mtu wa mlipatana kwa club, wewe ndio unaweza ukachejua mtu.
Si ati kila saa weekend ikifika mko kwa club. Si weekend ikifika mko kwa club. No! Wewe ndio utatwistiwa demu na atakuja vile unataka. Lakini ukimpelekaga kila weekend kila weekend, huyo demu hakuna siku atakuja kuacha. Hata wakati atapata mtoto atakuwa anaenda na huyo mtoi kwa club. So the moment mtoi anaingia pale pia kwa club, mtoto atagrow akijua club. Huyo mtoto maisha yake pia itakuwa ya club. Kwa hivyo wacheni kukuja kusema mimi nilitoa mtu kwa club, sasa ana shida akiniambia kila weekend tuende kwa club. Atakwambia sababu ulimuonyesha kuenda pale kwa club na ulimtoa pale na hukumuonyesha wakati nimekutoa hapa, sasa hatufai kurudi tena hapo. Ni sasa tumake nyumba yetu na tulee watoi. Na life itakuwa sawa. Wacheni hizi sarakasi za kushinda mkisema, oh, kwa mama wa Kikuyu, kwanza wa Kikuyu ndio mnaona hawawezi kuoleka. Wamama wa Kikuyu hawataki kuoleka, wamama wa Kikuyu ni vichwa ngumu. Vichwa ngumu gani? Ni vile tunajua ku work hard. Si ati ni vichwa ngumu. Na watu waacha pia nyinyi wamama muache kushinda mkiangalia ukabila. Hatuwezi ukaoleka na Mjaluo sababu wewe ni Mkikuyu. Huwezi ukaoleka na Mluhya sababu wewe ni Mjaluo. Hiyo ni ufala. Kama God amesema ni Mjaluo, tembeza kiatu pale. Kama God amesema ni Mkisii na uko Mkikuyu, tembeza kiatu pale. Hiyo wakati ilipita ya kushinda ukisema ukabila ukabila. Mimi by the way hata nipate Mnigeria naenda nalo. As long as napata life yenye nataka ama maisha yenye nataka, nitapita hapo. Kama ataweza kunilelea watoi wangu, atanilelea mtoi wangu, lakini sasa nitasema watoi sababu niko na wengi. Tunaweza kaa. Sitaangalia ati kwa sababu ni Mjaluo siwezi nikaoleka. Sababu ni Mluhya siwezi nikaenda. Hapana. Kama God amesema utaenda kuoleka Njeri na Mjaka, lazima nitampata. Kama amesema ni Mkikuyu mwenzangu, lazima nitapatana na yeye. The best one. So hii kushinda mtu akikuuliza mbona hujaoleka, lazima mtu aangalie kile kitu anataka. Si kuenda kuingia kwa marriage kufu kama mtofokio.